بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Shawwal mwaka 1439, katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tufikia babu قول الله تعالى أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون, hivi wanawafanya viumbe kuwa ni washirika wa Allah subhanahu wa ta'ala, nao hawaumbi bali wao ndio wanaoumbwa. Wala yastati'una lahum nasra wala anfusahum yansurun, wala hawana uwezo wa kuwanusuru wala wao wenyewe kujinusuru. Munasabatu albabi likitab at-tauhid أن المصنف رحمه الله بين فيه الأدلة على بطلان الشرك وبيان حال المدعوين من دون الله. مناسبة وهم لانغو kutajwa katika kitabu tauhid, muandishi rahimahullah abainisha ndani ya mlango huu dalili za wazi wazi za ubatili wa tendo la shirk, kadhalika kubainisha hali ya wale wanaoombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. وفي ذلك تقرير للتوحيد بالبراهين القاطعة. Na katika hilo, katika kufanya hilo, mnakubainisha tauhid kwa dalili ambazo ni za kukata, hazina shaka ndani yake. يقول الله سبحانه وتعالى أيشركون، استفهام إنكار وتوبيخ على من يشرك في العبادة مع الله. Hii ni istifham, suali la kukemea na kulaumu juu ya wale wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'a, ay makhluqatin la taqdiru ala al-khalqi وليس فيها ما تستحق به العبادة. Je, hivi wanawafanya viumbe kuwa ni washirika wa Allah, viumbe ambao hawana uwezo wa kuumba wala hawana chochote ambacho chawapelekea wao kustahiki kupelekewa ibada. Wahum yukhlaqun, ay wa haula'i alma'budun makhluquna muhdathun, hao wanaoabudiwa ni viumbe, na viumbe ambavyo vilikuwa havipo Allah akavileta katika huu ulimwengu. Muhdathun. Wal makhluqu la yakunu sharikan lil khaliqi, Na haiwezekani kwa kiumbe kuwa mshirika wa muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yastati'una lahum nasra, ay wa haula'i alma'budun la yaqdiruna ala nasri 'abidihim, na hao wanaoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawana uwezo wa kuwanusuru wale wanaoabudu. Wala anfusahum yansurun, bali wala yaqdiruna ala an yadfa'u an anfusihim man arada bihim darra fakayfa yadfa'unahu an ghayrihim, bali hawana uwezo wa kuzuia juu ya nafsi zao yule anayetaka kuwadhuru, hawana uwezo wa kumzuia isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi wataweza kuwahami wengineo wasiokuwa nafsi zao? Na hili ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Tizama wale wanaoabudu wafu. Kuna wakati mmoja katika hizi sehemu zinazoadhimishwa na watu huenda wakawaomba na kutangaza shida zao kwa wale wanaoabudu, juu yake kumejengwa yale makaburi, yamejengwa majengo aina mbalimbali ya mbao. Sijui nani akaja akachoma moto pale mahali, na hili jambo ambalo mlifahamu litokea hapa hapa kwetu. Kukachomwa moto, kukachomeka kila kitu pale, hakukubaki kitu juu ya yale makaburi. Kama ni wa kweli wangeuzuia ule moto usiwake pale. Sasa ikiwa hawakuweza kuzuia madhara juu ya nafsi zao, vipi watakuondolea wewe madhara? Na ndio mmoja katika watu wa jahiliya raa sanamahu yabulu alayhi athalabu, amuona sanamu wake akojolewa na mbweha thalab. Qala ilahun yabulu alayhi thuluban, Mungu namwabudu mimi akojolewa na mbweha, mnyama mbweha thalab amkojolea, kisha mimi namwabudu yule. Ikiwa hakuweza kumfukuza mbweha, mnyama yule dhaifu muoga kabisa, hakuweza kumfukuza asimkojolee, haya yangu makubwa haya atayaweza? Na haya ni mambo ambayo kwa akili ya mwanadamu akitumia atayaona kuwa wale wanaoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawana uwezo wa kujinusuru nafsi zao wenyewe, wacha wengine. Qala al-ma'na al-ijmali lil-aya yuwabbikhu Allah subhanahu wa ta'ala al-mushrikin بأنهم يعبدون معه معبودات لا تخلق شيئا وليس فيها ما تستحق العبادة به ولا تدفع الضر عمن دعاها. Allah subhanahu wa ta'ala awalaumu washirikina kuwa wao huabudu vile wanavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, vitu ambavyo haviumbi chochote na havina chochote ambacho utasema labda kwa ajili ya hiki huyu astahili kupelekewa ibada, wala hawawezi kumzuilia madhara yule anayewaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili liko hata katika vitu vidogo kabisa. Tizama yule anayevaa hirizi akiitakidi kuwa ile hirizi itamuhifadhi yeye kutokamana na shari. Hirizi yenyewe imefungwa maneno ya kishirikina mle ndani, ndani ya kigozi ikashonwa. Bimaana lau kama ingelikuwa wazi hivi mkaratasi, ikiingia maji tu ishafanyika nini? Ishakatika katika.
Sasa ikiwa hiyo irizi yenyewe haikuweza kujihifadhi nafsi yake mpaka wewe umeishonea kigozi, itakuhifadhi wewe? Itakuizuilia wewe kutokamana na shari kukupata? Sasa haya ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala awafahamisha washirikina kuwa kile mnachokiomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hakina uwezo wa kuzuia shari na madhara kwa nafsi yake yenyewe. Vipi kitakuwa na uwezo wa kuweza kumhami na kumzuia madhara mwingineo? Qal bal wala tadfa'uhu an anfusiha, kama tulivyotaja. Wa idha kanat hadhihi halatuhum batalat da'watuhum, ikiwa hali ni hii ya vile vinavyoombwa, basi kwisha ishabatilika kule kuwaomba kwao. Lianna almakhluqa la yakunu sharikan lilkhaliqi, kwa sababu kiumbe haiwezekani kuwa ni mshirika wa aliyeumba. Walajizu la yakunu sharikan lilqadiri alladhi la yu'jizuhu shay'un, na asiyekuwa na uwezo ajiz hawezi kuwa mshirika wa yule anayeweza, hashindwi na chochote, subhanahu wa ta'ala. Aumbe yeye, atoe riziki yeye, akupe afya yeye, akupe kila aina ya neema, kisha uchukue ibada umpelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha min asfahi safah. Kama kuna usafihi, kama kuna upumbavu, hakuna upumbavu zaidi ya hii, kuwa yule anayekuumba, anayekupa wewe riziki, aliyekupa uhai na yote aliyokupa, kisha uchukue ibada umpelekee mwingine ambaye hana uwezo wa chochote katika hayo, hana chochote. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Vipi utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kiumbe ambacho hakimiliki chochote, hakiumbi chochote, bali chaumbwa? Ukae wewe mwanadamu utengeze sanamu kwa mikono yako, kisha umweke mbele yako umwabudu. Ujenge kaburi kwa mikono yako, kisha ukae kipembeni pale uanze kuliabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha min asfahi safah, nasallallahu alafiyata wassalam. Ma yustafadu min alaya, awalan butlanu ash-shirki min asasihi, ubatil wa shirki kutoka katika misingi yake. Li'annahu ta'alluqun ala makhluqin ajizin, kwa sababu ni kufunganisha nyoyo zetu au ni kufunga zile nyoyo na viumbe ambavyo havina uwezo. Kwa hivyo ni jambo la batil. Ikiwa nyoyo zetu tutazifunga, basi tuzifunge na muumba Allah subhanahu wa ta'ala, mweza wa kila kitu. Thani, anna al-khaliqa huwa al-mustahiqu lil'ibada, yule aliyeumba peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa pasi na yoyote. Thalithan, alistidlalu bitawhid ar-rububiyyah ala tawhid al-uluhiyyah, kutoa dalili ya tauhid ar-rububiyyah ili kusimamisha hoja kwa ajili ya tauhid al-uluhiyyah, yani tauhid al-ibada. Allah subhanahu wa ta'ala يقول في كتابه ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. Ukiwauliza nani aliyewaumba watasema ni Allah. Taib, ni Allah aliyewaumba, kwa nini mwende mkamwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kama hapa Allah subhanahu wa ta'ala atoa hoja kwa matendo yake anayoyafanya ya kuumba au kitendo chake cha kuumba, kuwa hawa hawana uwezo wa kuumba, na nyinyi mwajua hilo. Hakuna asiyejua kuwa aliyemuumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wale mnaowaona pote ambalo siku hizi limekuwa na sauti na watu walisikiliza, wanaopiga kelele kuwa hakuna muumba ni waongo, hakuna mkweli katika wao. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, wao wakanusha tu kwa mdomo hivi, lakini ni jambo ambalo haiwezekani kulikanusha, sababu Allah amemuumba mwanadamu, hilo jambo lipo katika moyo wake, hawezi kulitoa kuwa kuna yule aliyemuumba. Na pengine labda katika hili jambo nitakalolizungumza wengine waweza kunikhalifu, lakini mimi nahisi Kuwa hii elimu ambayo imefungamana na dunia siku hizi inayofundishwa mara nyingi yamjenga kijana katika kutoamini mambo ya ghaibu. Kivipi? Yani mtoto wa shule kwa mfano, amesoma shule, hawezi kukaa na wenzake pale akawaambia mambo ya ghaib anayoitakidi yeye kama Muislamu. Bimaana aona haya kudhihirisha kwa mfano yeye aamini kuna adhabu ya kaburi ama kuna neema pale kaburini mfano. Yani aweza kusimama pengine akasema maneno kama ataambiwa kwa hoja gani, yani wazungumzao maneno, sababu watu hawaamini qala Allah wa qala rasuluhu. Lakini tizama, aweza kupoteza mwalimu mwenye akili timamu, mukhu ladri yashtaghil au kif, aketi awafundisha wanafunzi tamu nzima miezi mitatu, anna aslana min alqurud, kwa asili yetu sisi tutoka kwa matumbiri. Miezi mitatu tudaris alilhad, na pengine yule mwalimu Muislamu, lakini huyu huyu hawezi kuketi jisali moja akawaambia anna khaliqakum Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wamlee yule kijana katika malezi gani? Leo ukaona leo imekuwa hii madhehebu ya ilhad ya wale wanaokanusha waitwa atheists kama wanavyojiita, wamekuwa wengi sana, kwa sababu watu wamelelewa kuwa wasiamini isipokuwa kile wanachokiona, mpaka aone kitu ndio yuamini. Amma alghaib la, fala ilaha illa Allah, sallallahu alaihi wassalam. Qala rabi'an مشروعية محاجة المشركين لنصر الحق وقمع الباطل. Kujuzu kuwasimamishia hoja washirikina kwa ajili ya kuinusuru haki na kuikandamiza batil. Yajuzu kusimamisha hoja dhidi ya washirikina ili kuinusuru haki na kuikandamiza batil. قال رحمه الله تعالى: وقوله تعالى: والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. والذين تدعون من دون الله أو من دونه، أي الذين تدعونهم غير الله، wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, min almalaika walanbiya walasnam wa ghairiha, katika malaika na mitume na masanamu na vinginevyo vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata qitmir. Walqitmiru huwa al-lifafatu allati takunu ala nawati tamr. Qitmir ni kile kifuko kinachofunika konde ya tende. Kila mmoja wetu akila tende anapofungua pale ndani aona katika ile kokwa ya tende pale ndani kuna mfano wa kifuko kepesi hivi, nafikiri mshaona. Kile kifuko chaitwa qitmir, ni kitu ambacho kidogo sana. Allah subhanahu wa ta'ala sema walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, hata ile qitmir pia hawamiliki hao, hawana chochote, hakuna chochote wanachokimiliki katika ulimwengu, hata kile kifuko kile kilichoko katika kokwa ya tende pia hawamiliki. In tad'uuhum, mkiwaomba hao, la yasma'u du'aakum li'annahum amwatun au malaikatun mashghuluna bima khuliqu lahu, mkiwaomba hawasikii maombi yenu, kwa sababu imma ni maiti au ni malaika ambao wameshughulishwa na ibada, wameshughulishwa na kile ambacho wameumbiwa kwa ajili yake.
Hawana wakati wa kukusikia wewe wala hawakusikii. Walau sami'u, na lau kama kwa mfano wangelikuwa wasikia, mastajabu lakum ay la yaqdiruna ala ma tatlubuna minhum, hawana uwezo wa kile mnachowaomba. Wa yawma alqiyama, siku ya kiyama, yakfuruna bishirkikum ay yunkirunahu wa yatabarrauna mimman ashraka bihim ma'a Allah. Siku ya kiyama watakanusha na kujitenga kutokamana na yale yote mlioshirikisha nayo pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mitume siku hiyo watajitenga. Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam yaqulu yawm alqiyama ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Na wao walimwabudu Isa alayhi salatu wassalam, siku ya kiyama ajitenga kando kabisa. Siku na sikuwaambia mimi hivyo, na kama nimewaambia wewe wajua, wewe washuhudia kwa mimi sikuwaambia hao maneno haya, niko mbali na wao. Kwa hiyo siku ya kiyama kile kitendo cha kuomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amekiita hapa akasema ni yakfuruna bishirkikum, ni kitendo cha shirki. Mtu asikudanganye akakwambia kuomba maiti ni tawassul. La wallah, shirkum billahi subhanahu wa ta'ala, wala sio wasila kama wanavyokudanganya. La wallah, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Hadha qawlu al-mushrikin. Inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Kadhib, mtu akikwambia kuwa sisi tupitia kwa hawa tufike kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu kama hicho. Ndio walichokuwa wakikifanya washirikina wakati wa jahiliya, yakfuruna bishirkikum wala yunabbiuka ay yukhbiruka biawaqibi al-umuri wa maaliha, na hakuna anayeweza kukupa habari ya mwisho wa mambo na mambo yatakavyoishia, mithlu khabir, kama yule aliyemjuzi kabisa, alimun biha wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, mjuzi anayefahamu mambo naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. المعنى الإجمالي للآية، يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: يخبر تعالى عن حال المدعوين من دونه من الملائكة والأنبياء والأصنام وغيرها بما يدل على عجزهم وضعفهم. Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya mbili atueleza kuhusu hali ya wale wanaoombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala katika malaika na mitume na masanamu na mengineo. Atueleza maelezo ambayo yaonyesha kutokuwa na uwezo kwao hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na udhaifu waliokuwa nao. Wa annahum qad intafat anhum ash-shurut allati la budda an takuna fil mad'u, na kuwa hawa mnaowaomba hakuna chochote katika yale masharti ambayo ni lazima yawepo kwa yule anayeombwa. Wahia, nayo ni kama yafuatayo. Ya kwanza, milku ma tuliba minhu, kumiliki kile anachoombwa, hamiliki. Ikiwa hawezi kumiliki qitmir, kile kifuko katika koko ya tende hamiliki, huyo ana nini cha kupa wewe? Akupe mtoto? Eti mtu aenda kwenye kaburi aomba yule aliyoko pale ampe mtoto yeye. Fala ilaha illa Allah. Ikiwa hana kifuniko kile cha kifuko kile cha koko ya tende, aweza kukupa wewe mtoto mzima? Mtoto mzima hivi hawezi, hana uwezo huo. Wasama'u dua, na pia hawawezi kusikia dua yako na waomba.
Walqudratu ala istijabatihi, na pia hawana uwezo wa kukujibu maombi yako unayoyataka, sababu hamiliki kitu. Famata udima shartun batala an yakuna mad'uwan fakayfa idha udimat kulluha. Sharti moja katika hali ikikosekana haifai kumuomba yule. Vipi hakuna hata moja katika haya? Haya yote tuliyotaja hakuna. Mwanzo, hawamiliki chochote. Pili, hawasikii maombi yako. Tatu, hata wakasikia pia hawawezi kukujibu maombi yako. Sasa wa nini hawakuwafuata? Sielekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Munasabatu al-ayati lilbab, munasaba wa kuwekwa hii aya katika mlango huu, anna fiha al-burhan al-qati' ala butlan ash-shirk, kuna hoja ya wazi ya kukata juu ya ubatil wa ushirikina. Waradda ala al-mushrikin, na ndani yake hapa kuna kuwarudi washirikina. Qala ma yustafadu min al-aya, awalan بطلان الشرك بالدليل القاطع والبرهان الواضح. Ubatil wa shirk kwa dalili ya kukata na hoja ambazo ziko wazi kabisa. Thania, بيان الشروط التي يجب توافرها في المدعو المستغاث به. Katika hizi aya Allah subhanahu wa ta'ala abainisha masharti ambayo ni wajibu kupatikana katika yule anayeombwa na kutakwa msaada wakati wa shida. Wahia, sharti la kwanza, mulkuhu lima tuliba minhu, kumiliki kile anachoombwa, na ili sharti halipo kwa hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, hawamiliki chochote. Ba, sama'uhu lidu'ai man da'ahu, sharti la pili, kusikia maombi ya yule anayeomba, pia hawasikii. Maiti bwana ashaoza, hakukubaki kitu mle ndani, hamna kitu, labda kifupa kile cha kubakia kipeke yake kimebakia kile peke yake, kisha juu yake mtu amuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, hamna kitu kabisa. Lau kama mtu atafukua lile kaburi hamna chochote, kisha bado yuwaomba. Wengine labda katika uhai wao walikuwa na uzito katika masikizi yao, labda pengine alikuwa kiziwi, hakukusikia wewe ukiwa hai, hata kusikia baada ya kutiwa kaburini. Haya vituko hivi ambavyo viona kwa hawa wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Jim, alqudratu ala ijabatihi, pia uwezo wa kuweza kumjibu, na hawa hawana uwezo huo, hawana uwezo wa kujibu unachokiomba. Thalithan, anna alaqidata mabnaha ala alburhani walyaqin la ala aldhanni watakharrus wattaqlid al'a'ma. Itikadi hujengwa kwa hoja na yaqini, sio kwa dhana na mtu kuzungumza bila ya uhakika na kuiga kipofupofu. Jambo la itikadi lataka dalili. Usikubali mtu yoyote akakwambia jambo fulani la itikadi ambalo ndani yake hakuna hoja. Baba watoto wakisimama juu ya nyumba yako, basi kutakufa mtu. Hili ni jambo la itikadi. Hebu tueleze kwa dalili gani? Babu zetu, babu zako kaa nao wewe, mimi pia nina wangu. Kila mtu na babu zake hapa. Kuna mtu alikuja tu kurupuka. Kila mtu na babu zake. Kwa usije wewe ukaletea watu itikadi chafu, waliyadhu billah, na hakuna hoja katika hilo, na hakuna kufuata kipofupofu katika itikadi. Soma itikadi yako, ijue kuwa itikadi yako ina dalili katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabi'an, ithbatu ilmi llahi bi'awaqib al-umur, kuthibitisha ilmu na ujuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala wa mwisho ya mambo. Wala yunabbi'uka mithlu khabir wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wa nas'al Allah subhanahu wa ta'ala yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.